Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mpenzi wa Mungu. Kwa kifupi nahitaji tuangalie jambo. Injili ya Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 1:38, Biblia inasema, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kazi ya Mungu uifanyayo, una ushuhuda gani na una ujasiri gani kuhusu ile kazi? Je, wewe mwenyewe waweza ukasimama na kusema kama Mariamu? Mariamu alipoletewa ujumbe, jambo alilokuwa amepewa ni jambo lilikuwa halijawahi tendeka katika maisha yake na katika historia ya Israeli. Ni jambo lilikuwa halijawahi tendeka. Habari za mtu kupata ujauzito wa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi fanyika. Jambo la mwanamke ambaye hajaolewa, hana mume, hamjui mume na kupata ujauzito ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi fanyika na hata waleo halimo. Lakini anakuwa na ujasiri, na ujasiri ulio ndani yake ni upi? Anasema, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, lile ambalo umetamka kuhusu maisha yangu na iwe hivyo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, wewe uliye mtumishi ama wewe unayejiandaa kuwa mjakazi wa Bwana, unayejiandaa kutumika kwa ajili ya Mungu, mpendwa mpenzi wa Mungu, kuwa na nafasi ya Mungu katika maisha yako na uwe flexible. Anenayo kuhusu maisha yako, atakayehudumiana kuhusu maisha yako, atakalotabiri kuhusu maisha yako, atakalofunua kuhusu maisha yako, ujumbe atakaotumana kwako wewe mwenyewe kuhusu maisha yako, kuwa na ujasiri wa kusema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni mara ngapi umesikia sauti ya Mungu? Ni mara ngapi umeagizwa habari za kumtumikia Mungu? Umeulizwa habari ya kusimama na kazi ya Mungu kwa habari ya ujenzi, kusimama na mtumishi kwa sababu ya safari za kazi ya Mungu. Umehudumiwa kusimama na yatima. Mungu ametumana kwako usimame na wajane. Mungu ametumana kwako kwa habari ya fungu la kumi. Mungu ametumana kwako kwa sababu ya kurekebisha mambo mawili ama matatu ambayo unaenenda kwayo yasiyofaa. Je, uko na ujasiri wa kumwambia Bwana, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema? Umeota ndoto, umefunuliwa, umeona maono, umehudumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ama Mungu ametuma nabii kwa maisha yako. Je, jawabu lako ni lipi? Ni manunguniko? Ni kufinyilika? Ni hasira? Ni kusema nimeachana na hilo kanisa, hata sitaongelesha huyo mtumishi? Mpendwa mpenzi wa Mungu, alikumbana na jambo ambalo lilikuwa halijawahi kuwa na kufanyika, na ambalo kwa hekima na ufahamu wa mwanadamu lilikuwa haliwezekani kabisa, lakini hakubishana. Alisema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyoagiza. Ni mangapi umeambiwa? Ni mangapi umefunuliwa? Ni mangapi umeona katika maono? Umeelekezwa kufanya nini? Umeelekezwa kutenda yapi? Je, unashika hayo? Je, unatimiza hilo ambalo ni jukumu lako kutoka mbinguni? Ama wewe ni kunungunika? Ama wewe ni kufinyilika? Ama wewe ni kupiga vita huyo Roho Mtakatifu wa Mungu aliyekutumia ujumbe? Ama huyo mtumishi aliyesaidiwa na Mungu kukujulisha lile upasalo kufanya? Mpendwa mpenzi wa Mungu, rudi katika makutaniko ya njia, tubu na umwambie Mungu, Tazama, mimi ni mjakazi wako, na iwe kwangu kama ulivyoagiza. Aliposema hayo, Roho wa Mungu alipata sasa nafasi katika maisha ya Bikira Mariamu, na yale yaliyokuwa yamenenwa na malaika. Sikiza Luka Mtakatifu 26 kuanzia mstari wa kwanza. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. 27, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hivyo kabla haujapewa kazi na Mungu mwenyewe, aidha ni kuhubiri, aidha ni kuimba, aidha ni kusimama na ujenzi, kusimama na safari za kazi ya Mungu, kusimama na yatima, kusimama na wajane, kuna neema ambayo Mungu huwa ameweka juu yako. Sikiza, anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? 35 Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. 36 Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume kwa uzee wake, na huu mwezi ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata hili ambalo umeambiwa wewe Mariamu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasemaje? Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Malaika anaondoka kwa nini? Kwa sababu ameleta ujumbe, na mwenye kuletewa ujumbe ameupokea. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hakuna jambo, Biblia hivyo ndivyo inavyosema katika Luka Mtakatifu 1 mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Pokea huo unabii, pokea hiyo huduma, pokea hiyo kazi uliyopewa, pokea huo ufunuo, pokea hayo maono, pokea. Kaa katika pengo, nafasi uliyopewa na Mungu. Kuna neema ndani ya hiyo, na baada ya kupokea hiyo nafasi, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Aliyenena, aliyetumana ukae kwa lile pengo, amepeana neema tayari, na akamwambia Paulo mtume, neema yangu ya kutosha. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Mungu hawezi kukutuma mahali ambapo neema yake haiwezi kukutosha. Kabla hajatumana, basi huwa amekwisha kukuonea neema, neema huwa amekwisha kukufurika. Mpendwa mpenzi wa Mungu, jiachilie Mungu na ukae katika hiyo laini ili Mungu akusaidie katika kila jambo. Si wakati wako wa kunungunika, si wakati wako wa kusema mbona ameniona mimi, mbona hajamuona mwingine. Hiyo neema ijuu yako mpendwa, hiyo neema ijuu yako mpendwa mpenzi wa Mungu. Umechaguliwa kwa sababu ya hiyo. Kaa ndani ya hiyo, maana labda kufanya hicho ndicho kitakachofungua mambo makuu katika maisha yako. Hiyo ndiyo imesalia tu utimize mambo makuu yatendeke katika maisha yako. Maana alipopokea lile, malaika aliondoka, na alipoondoka mambo makuu yalifuata. Alitetewa, alipiganiwa, alionekaniwa kwa kila jambo. Na leo hii tunamsoma hata katika maandiko, na tunamsoma kwa jinsi ya kutupatia motisha katika kufanya mema, si kwa sababu alikataa, lakini alikubaliana na lile, na alipokuwa amekubaliana nalo, basi ambalo aliwezekani mbele za Mungu likawa Ambalo aliwezekani mbele za mwanadamu likawa mbele za Mungu linawezekana. Na leo hii tuko na ushuhuda ya kuwa yale malaika alitamka juu yake baada ya yeye mwenyewe kuyapokea na kuyakubali na kusema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyoagiza," ikawa kwake kama alivyoagiza, na makuu yakatendeka. Mpendwa mpenzi wa Mungu, lile Bwana amenena juu ya maisha yako, timiza uone mkono wake. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Tafakari hayo na uwe na amani. Amen. Amen.